Wapenzi wa kandanda, mtanange dume, mechi ya wanaume, dabi ya Kariakoo, mechi ya kukaza msuli, mechi ambayo imesimamisha nchi kwa dakika 90. Hakuna kinachofanyika, macho masikio ni live kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hello, ni Yanga na Simba. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum ya tatu ni kwa Afrika Mashariki na Kati, assalamu alaikum ya mwisho, wapenzi wote wa kandanda ulimwengu mzima ambako mnatazama mapambano kupitia Azam TV Max. Wow, wow. Oh, wachezaji wakiwa kwenye tano sasa kutaka kuingia uwanjani.
Tuisila Kisinda dabi yake ya kwanza, akiachilia mbali michezo ambayo alikuwa anaicheza huko Kongo
Wananchi wana matumaini mapya, kikosi kipya, kocha mpya, wachezaji wengi kama Yasin Salomu Saba akianza kwa mara ya kwanza ama akicheza kwa mara ya kwanza.
alipopoteza kwa mabao 4.
Clatous Chota Chama, mind game ya Simba kwamba atacheza hayawi hayawi, sasa amekuwa yuko uwanjani tena akianza kama mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Sven van der Broek. Waamuzi wako pale sita wakichezesha mchezo huu wakiongozwa na Abdallah Mwinyi Mkuu. Faridi Musa hajawahi kukutana na presha ya dabi, labda akicheza mechi ya Simba na Azam au Yanga na Azam, akichezea viunga vya Chamazi katika kikosi cha Azam Football Club, vinara VPL mpaka sasa.
Presha yake kubwa labda ni mchezo wa Gor Mahia dhidi ya Azam FC 2015 akichukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati ama Kagame kwa upande wa vilabu, akiwatumikia Azam FC kutoka Azam Academy, akaondoka kwenda CD Tenerife kule Hispania, na sasa amerejea, yuko kwa wananchi.
Kikosi cha Yanga leo mwalimu naona ameanza na 4-1-3-2, Mukoko Tonombe akizima chini. James, mfumo huo una maana gani kwa Cedric Kaze?
Viungo washambuliaji watatu, washambuliaji wawili, Ditram na Michael Sarpong.
Kikosi cha Simba, Mzamiru Yassin, Jonas Mkude pivot wanazima chini, lakini juu yao Rally Bwalya ana tegemeo kubwa ni kwa Clatous Chota Chama ambaye kulikuwa na mind game kwamba hatakuwepo James.
Viungo wakabaji wawili kuzuia zile transition na counter attack za wapinzani. Cedric Kaze kwa mara ya kwanza katika dabi.
Abdallah Mwinyi Mkuu kwa mara ya kwanza akichezesha dabi ya Kariakoo au mtanange wa watani wa jadi. How it looks James.
Sven van der Broek unaenda kuwa mchezo wake wa nne akiwa na Simba akiwaongoza mbele ya Yanga.
Kuna mpambano umeshaanza. Hujambo Dar es Salaam, hujambo Tanzania, mambo vipi ulimwengu wote wa soka? Ni Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam, jiji la maji chumvi, dabi ya Kariakoo. Oh, wanaume wawili ndani ya uwanja sasa, na Yanga wanaanza mipango mapema tu. Ditram weka pembeni kwa Faridi Musa. Faridi weka tako nzuri tamu ya viwango ile Shomari Kapombe yule. Kona fupi TK Master, Faridi Musa, Faridi Musa, kona nyingine. Wananchi wako moto moto moto, inamiminwa ndani kule Shomari, kona nyingine ya tatu. Faridi Musa jaribu kuweka ndani kule, Aisha anapangua. Luis Jose Miquissone anawekea Chama na kati wa umeme, soft touch. Oh, nice, nice. Shomari Kapombe sasa inaweza kuwa ni counter attack yenye mafanikio. Chama Clatous, mwamuzi anasema ni foul.
Kwa Simba, Simba walizima shambulizi wakati wanaenda. Lamine Moro aliingia kwenye njia akamzuia Shomari Kapombe.
Simba Bwali anajaribu kuweka ndani kule, Yanga wanabeba transformer kukata umeme. TK Master Ari anakuwa pembeni huku sasa, Michael Sarpong anajaribu kuikefu ndani huku, kuna mpira ulitumbukizwa eneo la hatari sana ile James.
Alikuwa anatafuta Ditram Nchimbi, lakini Serge Pascal wao akakaa vizuri akaondosha hatari ile wakati ikianguka kama second ball, na hii hapa ndio ilikuwa inatafutwa. Ni Joash Onyango kwa mara ya tatu anacheza mpira ndani ya sita, na madhambi ya Tuisila Kisinda akitaka kupiga shuti lile.
Mkude anamwaga maua pembeni. Sasa Zimbwe Junior, what a control. Zimbwe Junior anachanja mbuga katikati ya wili. Zimbwe Junior jaribu kuweka ndani kuna anazimiwa. Zimbwe Junior, tazama hii.
Liwacha wawili akaforce kuingia eneo la hatari, lakini Lamine Moro, waziri wa ulinzi, akawepo pale, amelala tako, ametoa mpira.
Ditram Nchimbi anamwekea katika nafasi Michael Sarpong. Anampindua Wawa. Sarpong weka pasi nzuri, nafasi TK Master. Oh, Aishi Salum Manula. And brother, sifungwi hivi.
Subiri muda mrefu sana kupata. Ilikuwa ni Ditram Nchimbi amedrive akaiweka kwa Michael Sarpong, lakini Yanga wanaingia kwa kasi ndogo sana eneo la hatari. Angalia, anapindua mtu Farid Mussa Maliki, yeye na mpira akaukosa. Tuisila Kisinda akapiga, lakini Aishi Manula ashaenda kubana engo. Farid Mussa Maliki ndo nafasi ameichezea ile, lakini Tuisila Kisinda wakati anajaribu kutaka kumalizia hivi akajikuta amemgusa Aishi.
Taka kujaribu Serge Pascal Wawa anaweza kudecide. Farid Mussa anababatiza ukuta ya Yanga ambavyo inatibua mipango. TK Master Tuisila Kisinda anatoka kwa spidi. Wao mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty in favor kwa Young Africans. TK Master kwa mara ya kwanza anahusika kwenye moment kubwa ama tukio kubwa katika dabi ya Kariakoo, anasababisha mkwaju wa penalty. Joash Onyango Cheng anashangaa, yuko chini, nafasi ya dhahabu hii. Tazama James Samuel
Alienda kwa spidi, Joash Onyango akasema usimtanie, akaweka konga lile, akajikuta amemfanyia madhambi. Hii spidi ni ya Usain Bolt ama ni nani? Akamshika, lakini ilikuwa ameanguka. Kama unaangalia picha za marejeo, madhambi ameyafanya, ndio mwamuzi anaamuru mkwaju wa penalty.
kiasi, yuko pale Michael Sarpong. Wananchi wako na vibe kubwa, wakati Stephen Babrok akiwa ametoa macho tuamini kinachotokea. Aishi Manula mara kadhaa ameonyesha hodari sana, umaridadi wa kucheza mikwaju wa penalty. Acha tuone hii on space, Michael Sarpong, GM goal machine Michael Sarpong anaonyesha ubabe dhidi ya Aishi Manula akipiga penalty tamu ambayo inawanyanyua wananchi, wanapata starehe ya soka katika sikukuu ya wapenzi wa soka. Joash Onyango, zile ndevu zile za fadha zinapepea kwa huzuni tu, jasho linamtoka. Wananchi wanapata raha burudani. Penalty ya VPN, kasi ya VPN. Kama ulidhani atafunga ataona wachache, kumbe mtandao uko nje nje. Wow, fantastic. Hello, hello, Simba mpo 1-0.
Ametulia, ametazama wapi pa kupeleka, anafunga bao lake la tatu kwa mkwaju wa penalty, akimfunga miongoni mwa makipa bora kwa kusave penalty Aishi Manula. Si
Sarpong amechukua mali ile. Michael Sarpong ndani ya penalty area anakataa vizuri. Joash Onyango, mwamuzi asema ni kona,
tayari kwenye eneo la Simba, ndiye mlinzi mwenye wastani mzuri wa kuicheza mipira. Alimpa mwili lakini akawa mbishi Michael Sarpong.
ni wananchi sasa. Anajaribu kuweka ndani, Maishi anacheza bado ni eka eka, mwamuzi anamlinda katika nafasi yake. Ditram yuko na mali mguuni. Sarpong anaokea Ditram, Adrian Nchimbi. Ditram anaupa mwili ule. Ditram blocking nzuri kweli kweli ile. Mzamiru Yassin anaokea Konde Boy. Mzamiru Yassin, ni kona hiyo kwa Simba, mfalme wa nyika, inamiminwa ndani kule, Metacha anacheza. Mzamiru Yassin, goalkeeper yuko chini, Metacha
Ilipigwa kona ile, akafika kucheza ule mpira, lakini John alikosa balance, akacheza mwili wa Metacha. Mama pale anafanya mazoezi na kijana, na huyu ndio mzee wa Huyowa HD Master.
mzee wa unyoa.
Kuna wachezaji kutoka Zanzibar na kuna Faisal Salum, umeelewa? Ditram wakati anataka kuachia, lakini Ambapo amelala ile tackling.
Steven ambia vipi, wezi biriani, wezi pila biriani, wewe Chama biriani iko wapi? Mambo ni mazito hapa James. Kokotonombe. Mwamuzi anasema dakika 45 za mechi ya wanaume wawili, Tanzania Giants Clubs, timu miamba za soka la Tanzania, miaka yote kiitwa watani wa jadi, lakini miaka ya karibuni wakiibatiza jina la dabi ya Kariakoo.
Kumbuka leo inakutana
Wakati mwingine wa burudani umefika hapa. Hello, hello, popote pale mlipo, karibuni tena uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni dabi ya Kariakoo, Vodacom Premier League. Mwamuzi asema goal kick, yuko chini.
Lamine Moro amerejea dakika hizi tu, lakini dakika moja tu imetosha kukaa chini na kuonesha kwamba hali yake ni tete. Lamine Moro nyota ambaye ameshafunga mabao mawili kwenye kikosi cha Yanga katika michezo 9 ya ligi, lakini ni mwamba ama nyota ambaye ana msaada kwenye safu ya ulinzi ya Yanga ambayo imeruhusu mabao mawili tu kwenye michezo hiyo.
Angu Jonas Gerard Mkude ana switch sasa kwa Miquissone, anakutana Juma Miquissone, anaiba mali ile kitata kweli kweli. Luis Jose Miquissone,
Kama hivyo ametoka kwa nguvu kwenye misuli ile, shots ya kwanza kutoka kwake, lakini ni nje ya 18.
Luis Jose Miquissone anamwekea John Raphael Bocco. Selemani Matola ametulia pale tuli.
Aliondoka akaamua kukunjuka, lakini akakosa macho kwenye mpira ambao
Receiving nzuri sasa the plane. Chama Clatous zinamwagwa biriani hapa sasa. Zimbwe Junior weka ndani kule John Bocco. Oh, John Bocco. Metacha amefanya save ya viwango kweli kweli. Fantastic save.
ni cross ball ile. Bocco akamiliki Mwamnyeto akapiga kichwa kile, Metacha Boniface Mnata. Shot on target ya kwanza anakataa, inaenda nje, save ya viwango kabisa.
Marhaba, marhaba Al Habib. Shomari Kapombe weka cross ndani huku ni John Raphael Bocco. Mwamuzi anasema no, no.
Taji hivi cross nyingine kutoka upande wa kulia, lakini akamtumia Kibwana Shomari kama ngazi na ni makosa. Faida kwa upande wa Yanga. Wakati
Anamkatia pande ile Faisal Salim Feitoto. Anamwekea mkokoto Nombe.
Serge Pascal Wawa, ulikuwa ni mpira wenye madhara kama angeuacha, maana shuti lilitoka kweli kweli na Wawa akakataa, anauingia.
Mba tena nipe mali hiyo. Nungu nungu. John Raphael Bocco ameushika. Wananchi wanachukua mali.
Bocco alitumia faida ya mkono akaucheza.
Chama Clatous weka pasi biriani ile. Shomari Kapombe anajaribu kumfinya. Mwamuzi anasema ame unawa uelekezwe kwa Yanga na anamind nini Shomari Kapombe?
Tayari mwamuzi ameshasema kwamba ni madhambi.
Amehamaki vipi?
Ni mzuka tu wa mchezo. Ditram alikuwa anaenda akawa anapunguzwa akakataa, lakini ukaja akaushika, ikawa ni faida kwake, anataka kuondoka nao.
Michael Sarpong amempa mwili ule. Michael Sarpong anajaribu kuingia ndani. Sarpong! Kudada dek. Cedric Kaza anashangaa. Faridi vipi?
Alienda akampindua Wawa akakubali, wakati anaanguka akapiga vipas. Farid Musa Maliki, unaweza ukasema ni yeye na nyavu katika sita. Anapoteza nafasi kwa mara ya pili. Ya kwanza ilikuwa kipindi cha kwanza,
Miquissone anatafuta upenyo. Anamwachia Chama Clatous. Anaweka pembeni kule sasa Dilunga Hassan.
akafunga na kuassist magoli mawili.
Kata umeme ule Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Alikuwa anakwenda Mohamed Hussein Zimbwe akafika kalala tackling ile, bahati nzuri gusa mpira ukaenda nje, lakini wakati anakimbia kule Tuisila Kisinda akajikuta amemgonga mwamuzi na kwenda chini.
Ana Jaribu kumwekea Hassan Dilunga on space. Luis Jose Miquissone. Mamsa asema hapana bwana, acha janja janja, twende twende. Samir Yasin anakia sasa Miquissone, Luis Jose. Mamsa asema twende, acha ujanja ujanja. Clatous Chota Chama, Yanga ameweka msitu kule. Faridi Musa, mwamuzi asimamisha pambano.
Kibwana Shomari yuko chini hapa akilalamika kwa nguvu kweli kweli. Alipitiwa na konga lile, lakini mwamuzi haikuwa nafasi nzuri ya kuweza kuona. Luis Jose Miquissone alimfanyia madhambi, lakini kwa pale mwamuzi kuona ilikuwa engo ngumu sana.
Anamkia Hassan Dilunga, Simba ta block mizizi ile. Luis Jose Miquissone, mwamuzi asema nyanyuka kaka. Farid Mussa, Michael Sarpong, kuna nafasi kubwa kule, kashindwa kuitumbukiza.
Dakika 68 zinamtosha, anaenda kukaa katika mbao ndefu na Yacouba Songne, Rasta huyu ambaye aliimbwa sana, mchezaji wa zamani wa Asante Kotoko.
Lakini Simba lazima wawe na tahadhari pia, kwa sababu wanaweza akafungwa ama wakajikuta wanapata athari kwa mtindo wa counter attack. Nafasi nzuri sasa, Farid Mussa wanaambia dogo, mimi kama nyani mzee tu nimekwepa mishale mingi kaka. Jonas, wanalalama wachezaji wa Simba. Kadi ya njano anaonyeshwa mtu pale.
Jonas Mkude anaonyeshwa kadi ya njano kwa mchezaji wa tatu kwa upande wa Simba. Alikuwa anaenda kama alikuwa na useti hivi kwake. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ameushika na faida amewapa Yanga.
Zimbwe Junior anaweka cross ile. Oh, Shomari
Delaying ya Yasin Mustafa ilitaka kumpa nafasi Shomari Kapombe. Aliluka vizuri kwa hesabu nzuri, lakini target yake
Yacouba Songne anajaribu control. Yakuba bado. Yakuba Hamza sema, oh, Faisal, fantastic, fantastic. Anakatia umeme. Ni foul kuelekezwa Yanga. Fei Toto Abdallah Fei akiwa pale pale kwenye stretcher ama machela ile, mwamuzi anamuonesha kadi ya njano.
aliondoka mbele ya Mzamiru Yasin, lakini Mkude akaenda kufanya cover. Kwa namna ambavyo ameingia kwa ni 50 kwa 50 kaingia.
Ito za dabi ya Kariakoo.
Refari tayari ana kadi ya njano na Simba wanalalamika. Hassan Dilunga ameenda. Tuisila Kisinda pata kadi ya njano. Zé Luis Miquissone aliubutua ule mpira na mguu wake ukaja ukatua kwenye mwili. Amempiga brush ile, watoto wa mtaani wanasema dangerous play.
Shomari Kapombe, Mzamiru Yasin, John Rafe Boko cheza metacha, anaondosha pale Mukoko Tonombe. Kisinda anaamua kumwekea sasa Faisal Salum. Feitoto aishi Manula anakataa, ameunasa TK Master Tuisila Kisinda Speedman. Kuna nafasi pale sasa, TK Master anabembeleza. TK Master,
Nda hivi kama aendi, lakini anaenda. Amekuwa na kasi na amewapa tap Simba. Mpira ulikuwa unaenda nje, lakini Aishi Manula akahakikisha. Joash Onyango aliugusa ule, lakini Aishi machela ile, huku mwamuzi akiwa ameshika kadi ya njano na ndo anaenda kutoka Farid Mussa. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ulijiangusha makusudi kunipotezea muda wangu, nenda nje, waache watu wapambane. Dabi yake ya kwanza Farid Mussa Maliki. Wana kweli Kireno. Ni nafasi nyingine ambayo aliingiliwa vibaya na Saidi Juma Makapu, lakini mwamuzi akamwambia ulijirusha. Alienda chini Saidi Juma Makapu kama amecheza mpira.
Faisal Salum weka ndani kule, Shomari Kapombe anajaribu kuondoka katika njia. Shomari Kapombe, nafasi nzuri sasa. Mzamiru Yassin, oh, weka mkwaju ndani huku. Hamza sema warushe Simba. Shomari Kapombe anajaribu kuingia. Shomari Kapombe, Nondo anasema vipi? Pressure ni kubwa sana, kona
Yanga kwenda Simba.
inamiminwa kona ndani kule. Never prejudge football. Kamwe usiwe una maamuzi yako, usiwe na matokeo mfukoni, usidhani unajua sana mpira, usije na script kuhusu mpira wa miguu. Simba Sports Club wanarejea mchezoni. Mfalme wa Nyika ana level scoreboard 1-1. Sasa ni nyekundu, sasa ni nyeupe. Dar es Salaam inakuwa ni ya Simba kwa muda. Hatimaye Joash Onyango, tabasamu inaonekana. Joash Onyango alisababisha penalty, anafunga yeye. Super defender, what a header! 1-1. Never prejudge football. Hii ni football mpaka dakika 90 ziishe. 1-1 Derby James Samuel
Ni nafasi ya sita anatengeneza ama assist kwa wanakuja tena Simba,
inamiminwa ndani huku nje.
na hii ni dabi yake ya pili kubwa Afrika Mashariki.
Dilunga Hassan anajaribu kuweka ndani, John Bocco Ali Manusura asalala, sura zimewashuka wananchi, jasho linatoka. Mtu anasema lete hapa,
Walipoa na kama wanaondoka hivi, alimkimbia Makapu akaja akaupitia mpira ule, lakini hesabu zake zimeenda tofauti na umeenda nje. Lakini ilikuwa ni nafasi ambayo John Bocco,
anajaribu kuitapu ile Faisal Salum.
ilikuwa ni nafasi nzuri, pinpoint pass ambayo ameipiga. Mpira una kasi kweli kweli.
TK Master, usidhani unajua sana kuhusu football, lolote linaweza kutokea. TK Master on space, anajaribu kuweka ndani huku Duma anapotea maboya. Jonas Gerald Mkude, game kwa open, Yanga amefungua sasa njia. Faisal Salum Feitoto Dova, Cedric Kaza anashika kichwa,
Nilisema kuna Faisal mmoja, ile shoot ambayo amepiga nje ya 18, Aishi Manula amekataa. Abu alipiga na kama angezembea ilikuwa inaenda kukaa, lakini Aishi anamwambia hapana, si kirahisi namna hiyo Faisal.
anajaribu kuweka ndani kule. Oh, pambano limemalizika. Classical match, classical match, ubora mkubwa kwa timu zote mbili. Pira biriani dhidi ya pira kapeti, pira VPN, pira busati, pira marumaru la wananchi. Michael Sarpong akiweka bao la kuongoza, lakini Joash Onyango ana level scoreboard. Mpira miguuni mpaka dakika 90 zimalizike. Usije na script ya matokeo kwamba yatakuwa hivi. Usidhani unajua sana kuhusu football. Hakuna aliyetarajia bila shaka. Na wakati huo mchezaji bora wa mechi ni Mukoko Tonombe Mwalimu, anakabidhiwa tuzo ile na mkuu wa idara ya masoko wa KCB Bank, yule ni Christine Manyenye, yule mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano KCB Bank. Wow, hakika ni wakati mzuri sana. 1 milioni anachukua jiwe moja hapa, man of the match Mukoko Tonombe, mzimaji wa umeme, na ni jambo zuri kwake na imekuwa ni nafasi nzuri pia kwake.
KCB Bank, sikilizeni kilio. Mechi nyingine pia tunahitaji man of the match, sio mechi moja tu. Mukoko Tonombe, kazi nzuri kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga pia. Simba walikuwa bora kipindi cha pili wakipata bao moja Yanga hawakupata chochote, lakini unaona shots on target Yanga ziliongezeka zikawa 4, Simba zikawa 2, off target 8-3. Lakini ukiangalia possession, Simba walimwaga maua vya kutosha eneo la kati kwenye kuisaka sare ya mchezo wenyewe. Yellow card ni 3-3 kwenye mchezo, madhambi yalikuwa 20 kwa upande, 16 kwa upande wa Simba. Yanga na Simba, Yanga ameshindwa kumtoa Azam on top na Azam anaendelea kubaki kileleni, Yanga akitimiza pointi 24, nafasi ya pili katika msimamo, Simba akitimiza pointi 20, nafasi ya tatu kwenye msimamo.